Naumia wangu mwandani amejawa kisirani, amejawa kisirani, naumia, naumia,
Unajua nini mwanangu? Hiki chakula leo amepika. Yaani kama chakula siku zote kingekuwa kinapikwa hivi, basi hata ukila una enjoy.
Ah, naonekana leo kasimamia show mwenyewe. Sasa unajua siku zingine anaachia wafanyakazi. Anabutua butua tu ili mradi jioni apate hesabu yake.
Itakuwa hapo nimepata point ndugu yangu. Leo kapika yeye, sio wafanya kazi. Hiki chakula cha leo ni hatari babu.
Ila unajua nini? Mwanangu, kuna kitu kinanisumbua kidogo. Unajua namtafakari mke wako, sipati majibu. Hivi mke wako atagombana na watu wangapi? Alafu yeye haoni kama anakuharibia? Kwa sababu yeye afikirii kama majirani watakuwa wanakuchukuliaje au watu wote wakiacha kuongea na wewe. Siku ukipatwa na shida, nani atakusaidia? Watu wanaweza wakaamua kukalia kimya.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Yaani unachokizungumza mimi sikupingi. Nipo pamoja na wewe. Na mimi nimeshakiona hicho. Sasa basi, mimi siwezi kuendelea kumvumilia mwanamke ambaye hataki kunisikiliza na wala hataki kuniheshimu. Ni bora tuachane.
Haswa hapo mimi nakuunga mkono. Yaani ni bora uachane naye. Kwa sababu mwanamke ambaye hakusikilizi wala hakuheshimu, wa haja gani? Wewe mwanamke anakudhalilisha sana. Yaani anasababisha unapoteza sifa kabisa ya wanaume.
Kuna muda namkumbuka Mama Gift. Unajua good luck, Mama Gift ni mwanamke fulani aliyekuwa akinipenda na kuniheshimu sana. Sema tu ndio hivyo, Waswahili wanasema kwamba maisha hayana formula. Yaani unaweza ukajikuta umedumbukia sehemu ambayo wewe mwenyewe haukuitegemea kabisa. Ndio hivyo, kuna kipindi sina namna. Inabidi nipambane naye hivyo hivyo.
Kama vipi, piga chini huyo. Mrudie Mama G. Mwanamke gani ni kisirani? Yaani mwanamke anapenda umwinyi kuliko hata machifu wenyewe. Oe, kama vipi tuachane na hizo story. Babe, mimi nataka nielekee dukani. Nikuletee juisi au energy?
Okay, sawa. Mimi energy hapana. Naomba tu uniletee juisi ya parachichi baridi, inatosha.
Nataka upige energy kidogo jibusti boost.
Hamna.
naumia, naumia, naumia wangu mwandani amejawa kisirani, naumia, naumia, naumia wangu mwandani amejawa kisirani.
कुछ याद ना मेरी आए, किसी से अब क्या कहना। कुछ याद ना मेरी आए, किसी से अब क्या कहना। दिल लो यक अक पर आए, दिल लो यक अक पर आए, किसी से अब क्या कहना।
Faa mambo.
Wewe, naomba unikome. Mambo yangu yatakusaidia nini? Hizo ni shobo ama ndo unafiki unakusumbua?
Jamani, mimi nakusalimia, unaniambia shobo. Mimi kosa langu hapa ni nini sasa?
Kama salamu ni pesa, nenda kanunue maandazi ule ushibishe hilo tumbo lako.
Kwa kuwa umeniona mimi ni mlo wa mandazi, sio? Hivi wewe Faa, unachoringiaga hasa ni nini?
Haujui naringia sura, sio sura tu, bali hata shepu pia ninayo, na sio shepu tu, hata madimples pia ninayo.
Ama kweli wazazi mzae, walimwengu wajionee. Maana sio kwa hivyo vituko vya binti mfalume.
Vipi Amina, mbona umenileta huku na kunivuta huku? Kuna umbea wote huko mtaani au TikTok kuna challenge mpya imeibuka? Na kama Instagram kumchafuka, niambie tu shogangu, usiogope kuzungumza, maana napenda umbea kuliko kula.
Ila ndugu yangu wewe unapenda kuongea sana. Yaani mpaka mwisho wa siku nitakisahau kile ambacho nilikuwa nataka kukizungumza.
Mdomo koma. Haya, ongea pointi yako usije ukaisahau.
Hivi huyu Faa ajikuta nani katika mtaa wetu? Ajikuta keki, ajikuta biskuti au anajikuta chocolate mwenzetu?
Mambo si ndio hayo. Haya, niambie kimetokea nini?
Yaani nimempita hapo, kosa alilofanya ni kumsalimia. Alichonijibu. Yaani mpaka sasa hivi bado najiuliza yule dada anajikuta nani?
Kwani wewe si ndio uliyomuita binti mfalme? Watu wote hapa mtaani anaona kama vijakazi tu.
Kwa kweli sijawahi kuona. Hata kama ndo uzuri, sio kwa hizo dharau anazozionyesha yule mwanamke.
Ndugu yangu, nilikuwa napika ili nisije kuunguza chakula cha mume wangu. Acha niende, nikivisha tu tutakuja kuzungumza baadaye.
Faa, unachokosea ni kuishi na mwanaume wako kwa mazoea. Mheshimu mumeo. Wanaume wauaji na wenye upendo kwa sasa ni wachache. Usipokuwa makini hizo kauli zako, sidhani kama Bachu ataendelea kuvumilia. Sasa mi niishi vipi? Na sio kama simpendi mume wangu, yaani nampenda sana tu, ila sasa kuna muda najikuta nakuwa na hasira hasira tu yani. Alafu unajua maisha ndio leo nyumbani kwetu yani yameniharibu sana yani. Pia huwezi kuamini hata hii nyumba ambayo nakaa hapa, wapangaji wetu wote wale siongee nao chochote, hawataki kunisikia hata kidogo. Umeona, hilo ni tatizo, inakubidi ubadilike. Hayo sio maisha. Hivi kwa mfano ukapata tatizo usiku wa manane, unafikiri nani atakaye kusaidia kama sio majirani zako? Usikariri maisha. Sawa, nitajaribu, ila sijazoea kabisa. Sio nitajaribu, sema nitafanya, na ikibidi uanze na Gift. Ishi naye kama mtoto wako. Kumbuka naye utazaa. Shauri yako. Unafikiri utabaki huna mtoto siku zote? Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Haya, na mimi niende nikampikie mume wangu, maana aliniambia leo hataki kurudi kazini. Sasa bora nikuandalie basi hata kitu chochote ule afu ndo uende. Nimechelewa.
Shem, mimi nimekuita hapa ili nikuombe radhi kwa mambo yote ambayo amekuwa akifanya mke wangu, pamoja na kitendo cha jana alichokifanya. Mimi najua amekukosea sana, tena sana shemeji yangu. Naomba uniwie radhi sana kwa hilo.
Shemu, usijali, naondoa wasiwasi. Mimi nishamsamehe mkeo. Na kuhusu wewe, haunaga baya kabisa.
Unajua mke wangu ananiumiza akili sana. Yaani haya mambo yake anayoyafanya, mambo yake ya kupenda ugomvi, kila siku yeye ni kugombana na watu tofauti. Kiukweli hilo jambo linanikwaza na linanitoa sana. Kuna muda najaribu kumtafutia dawa, lakini nashindwa nitafanya nini.
Bachu, najua kama unampenda mkeo, ila Faa ana kautoto fulani hivi kanamsumbua. Usijali, atakuwa sawa.
Kuna muda ananifanya namkumbuka Mama Gift. Unajua mimi na yule mwanamke tulikuwa tunapendana sana, lakini tatizo lilikuja kwa upande wa wazazi wake. Yaani hawakunipenda hata kidogo, na wao ndio waliofanya juu chini mimi na Mama Gift tukaachana.
Bachu, haupaswi kujuta kuwa na Faa, ila wewe unapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko kwa yule mwanamke. Simama kama mume. Kuna muda mume anapaswa kuwa mzazi. Usikubali akushinde, yule ni mwanamke tu.
Kiukweli
Umeniambia jambo la msingi sana. Yaani umenipa kitu kikubwa.
Mimi ushauri wako nimeuelewa, na naomba nisikuweke sana, kwa sababu hata kukutana na wewe imekuwa kama bahati. Kwa hiyo nikutakie shughuli njema, acha na mimi niende kwenye mihangaiko yangu.
Usijali, kuwa na amani, sawa?
Sawa Shem.
Aya.
Sina raha jamani, au nateketea, nalia, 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 wangu wa ubani amejawa kisirani, naumia, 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 wangu mwandani amejawa kisirani, naumia, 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 wangu mwandani amejawa kisirani.
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu, za shule?
Nzuri.
Sasa mbona leo umechelewa sana kutoka shule?
Mama, mwalimu alitupa maswali akasema hivi tuyafanye, tukishamaliza ndo turudi nyumbani.
Ah. Basi sawa, nenda ndani kavue nguo za shule, alafu kachukue chakula kwenye hotpot pale. Ukishapumzika, baadaye tutapita kazi zako, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Mama, mimi maswala ya kusumbuana na wapangaji yamenichosha. Ile nyumba ya kule National nilijikuta nataka kupigana. Mimi siwezi nikawa naongea na watu kiustaarabu, wenyewe wananiona kama mlugaluga.
Stan, hapa nyumbani wewe ni mtoto wa kiume. Sasa unavyosema huwezi kusimamia masuala ya kodi, je, dada zako wataweza?
Mama, najua mimi ni mtoto wa kiume, lakini akili zangu nazijua mimi mwenyewe. Kuna siku utakuta tumebadilishana majengo ya serikali, mimi na wapangaji wako.
Mwanangu, sijamaanisha upigane, nataka ujue kuishi. Hivi wewe unafikiri utaishi hapa kila siku au siku zote utakuwa hapa? Ipo siku utajikuta umehamia mkoa mwingine, hautapanga. Na utakapopanga, je, utaishi vipi pale utakapokuwa umekosa kodi? Utapigana na wenye nyumba yako?
Mama, umeongea pointi sana na nimekuelewa, ila hili jambo linahitaji moyo sana, na ukiwa na moyo mwepesi utajikuta unapigana na kila mtu.
Lazima ujue kuishi na watu na ujue kuna kesho, maana mpangaji anaweza kakuita njoo kesho. Kesho hiyo ukienda humkuti, unakuta kakutoroka. Utachukia, lakini utakaa utawaza, utajikuta binadamu tu umekuingia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi niwahi kwenye mpira. Si unajua timu yangu leo inacheza?
Sawa, ila usiende na matokeo ukafungwa ukaumia moyo, maana navyojua timu yako kwa sasa mbovu mbovu tuliko.
Mama nayo uchoki hata kuongea. Ngoja mimi niwahi.
Mume wangu, mbona leo upo kimya? Sioni harakati za kwenda kuangalia mpira au timu yako haichezi?
Mapiano.
Aka.
Timu yangu iko nacheza mke wangu, lakini unavyoniona hapa kwa mfuko, kipande ya 100 shina niliyobaki nayo.
Maskini mtoto wa watu, nakuonea hadi huruma.
Eh?
Ah, timu yako inacheza saa ngapi?
Mke wangu, bado dakika 20 tu hapa, mpira ianze kwa huko kwa banda huko.
Nisimuone Mpanshu wakati anapiga pasi mbwe.
Mume wangu, chukua hii 2000.
Eh? Eh?
Nenda kaangalia mpira, chenji yangu naitaka.
Mke wangu ndo maana mimi iko nakupenda wewe. Asante sana. Ngoja niwahi. Eh? Nisimuone Mpanshu wakati iko napiga pasi chake kwa Jan Shalawa.
Na Pimpin Kamara.
Pimpin Kamara iko napangua kwa mwamba wa juu mbwe. Mke wangu, I love
Mume wangu, furaha yako kwangu ndo furaha yangu.
you. Usinibusu, nitakukumbuka.
Nimekula hasara hapa.
No.
Nakusikiliza.
Leo kuna kitu cha muhimu nataka kuongea naye sasa unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza naomba niombe radhi kwa yote ambayo nimekufanyia, kwa sababu nimegundua nilikuwa nafanya vibaya sana. Kuna muda nilikuwa nakutukana na kufokea, sikuheshimu. Nimejua makosa yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba yaani unisamehe sana yani kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Tuanze upya maisha yetu.
Hivi anayeyazungumza haya ni wewe au kuna mwingine anazungumza kwa niaba yako? Yaani namaanisha kwamba ni Faa huyu ninayemfahamu mimi au kuna Faa mwingine amekuja hapo kaja kakaa kwa niaba au yupo kakuingia wewe, sasa anazungumza ili kukuwakilisha. Maana imekuwa kama surprise sana, nashindwa kukuamini kwa hilo kwa kweli.
Vipi baba?
Safi mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mimi ndo natoka hivi.
Sasa kama unaenda National, yule mpangaji alinitumia pesa yake jana usiku.
Ah, afadhali. Maana nilikuwa nawaza naweza nikaenda kule nikakuta mambo sia.
Sasa itabidi uende ukamsainishe mkataba. Ukitoka hapa utakapoenda, pitia stationari, toa kopi za karatasi za mkataba.
Sawa mama.
Basi saa moja nikuletee pesa.
Sawa, haina shida.
Shika. Hapo ya kwako ni shilingi 2000 tu. Hey. Kopi nataka za 1000.
2,000 inayobaki itabidi uniletee.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini kopi inatumika moja. Vipi zingine nikuletee?
Ndio niletee, au ulikuwa unataka uzitafune?
Mama na mimi wakula karatasi.
Ah, amchelewi kubuni.
Ay mama na baadaye.
Hebu nenda.
Amina, sijakuita hapa kwa shari. Nimekuita hapa kwa wema tu. Alafu pia nimekuita hapa ili niweze kukuomba msamaha. Na kuomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Alafu pia wewe ni mwanamke mwenzangu. Na mimi nishajua tayari kosa langu, kwa maana najua nilikukosea sana. Kwa hiyo naomba ujaribu hata kidogo basi kufunua moyo wako ili uweze kunisamehe, maisha mengine yaendelee.
Hivyo mwanamke una akili timamu kweli? Yaani namaanisha kichwani mwako zimetimia kweli? Aliyenitukana mbele za watu na kunizalilisha mbele ya wapangaji wetu ni nani? Si ni wewe? Au ulivyoenda kumtukana mamangu na kumzalilisha sijui kumwambia nini na nini, unafikiri tulipenda sio?
Na ndio maana nikakuita hapa ili nikuombe msamaha. Nakuomba sana nisamehe kwa yote nilokufanyia.
Naomba unisikilize kwa makini. Kama ulivyomaanisha wewe na mimi namaanisha hivyo hivyo. Sihitaji na wala sitaki ukaribu wowote na wewe. Naomba tuendelee na ule mfumo uliokuja nao wewe. Alafu mi mbona naweza tu kuishi vile ambavyo wewe unataka. Kama barida barida.
Amina, tafadhali nakuomba nisamehe sana.
Eti naomba unisamee. Nikusamee nini? Nisikilize vizuri wewe dada. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuniita hapa. Sawa? Wewe si ndio uliokuja kwangu sijui ukaniambia sijui una shape sijui una nini. Kwa shape gani uliokuwa nayo wewe?
Hata hiyo shukrani basi ninao shoga yangu, nisamehe tu.
Sasa mimi ndo Amina na sio Amina tu, naitwa Amina Mtamu. Kijuso wewe.
Nenda huko babu. Yaani mtu kinaomba msamaha kinajishaua ati mimi ndo naitwa Amina, sijui na sio Amina tu, Amina mtamu. Kwa utamu gani uliokuwa nao basi? Kama ungekuwa mtamu ungezalishwa bila kuolewa. Ovyo, niache mimi.
Umepoteza haiba ya uzuri wako wewe kwa kisirani.